Tumsifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nina jambo moja nataka niseme nawe, naomba unisikilize. Kuna kitu ambacho kuna makongamano yamepita, nilikuwa mmoja kati ya wahubiri. Kuna kitu kimoja kipya sana Mungu amenifunulia wakati wa mahubiri, wakati nahubiri. Kuna kitu Mungu amenisemesha sana kwa habari ya mahusiano. Yaani tofauti kati ya kutenda haki na mahusiano, au kutokutenda dhambi na mahusiano mbele za Mungu. Tafakari ambayo ilinijia sana ni kwa habari ya familia ya mwana mpotevu, namna walivyo behave wale watoto. Kilichotokea ni nini? Kulikuwa na mtoto ambaye ametengeneza mahusiano vizuri na baba yake, lakini kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa anatenda haki, amenyoka, kila kitu anatenda ndani ya mstari, hababa, yani hapindi hata kidogo. Sasa angalia namna ambavyo tunaweza tukasema mwana mpotevu yule mdogo, ukitaka kujua atengeneza mahusiano mazuri na baba yake, angalia namna alivyoenda kumtumia kama hivi, lugha imechanganya kama na command hivi kimamlaka fulani hivi, anasema nipe sehemu, nipe sehemu, au kusema naomba. Sasa ile haikuja hivi hivi, ni mahusiano. Nipe sehemu ya mali yangu. Kwanza alikuwa anajiamini kwamba ni ya kwake, cha baba yake ni chake. Sawa? Pointi muhimu sana, utakuja kuona matokeo hapo ninapomalizia hii clip. Akapewa pesa, mzigo wa pesa kweli kweli, akaenda akatumia. Hii story inapatikana Injili ya Luka sura ya 15. Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Akaenda kutumia, katumia huko, Biblia inaweka wazi kabisa alitumia na makahaba, kapiga hela, kala starehe zote, maisha yakabadilika, yakainama, akaanza kufanya vibarua, baadaye mpaka anafika mahali anakula chakula cha nguruwe. Akatafakari, Biblia inasema akatafakari moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, akasema nitakwenda kwa baba kule kule alikoharibu. Anarudi, anamwambia hivi, anamwambia baba, nipe sehemu ya mali yako. No, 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 sio hapa, si asemi nipe sehemu ya mali yako. Asema baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Angalia namna alivyokuwa amemzoea baba, mpaka anajua namna anavyowatreat wafanyakazi wake. Anasema kwa namna baba anavyowatreat wafanyakazi wake, acha nikirudi, hata nikirudi kule maisha yatakuwa bora kuliko haya. Anaenda kabla hata hajamaliza kuzungumza, alivyomaliza tu kuzungumza, mzee leta kanzu, pigisha pamba mpya, pete kidoleni, chinja bonge la sherehe. Sasa ikaendelea pale. Sasa akaja mtoto ambaye hajawahi kutenda dhambi, amenyoka namna hii, ila yeye anatenda haki, hajui kujipendekeza, hajui kujipendekeza, yeye amenyoka. Akaja akaona sherehe, bonge la sherehe. Nini? Mfanyakazi amwambia ni rafiki yako, mdogo wako amerudi, aliyekuwa amepotea amepatikana. Baba amefanya sherehe. What? What? Sherehe hata kwa huyu? Akaenda kwa baba yake akamwambia vile vile, huyu aliyetenda dhambi, huyu aliyetenda dhambi, huyu aliyechukua pesa zako akatumia, halafu mimi mwenye haki hujawahi kunifanyia hata kidogo. Lilimuuma sana, lilimuuma sana yule ndugu aliyetenda haki. Unaweza ukasema alikuwa sahihi, lakini kuna kitu nataka tujifunze hapa. Baba akamwambia, hivi vitu vilivyopo hapa, wewe uko hapa mwanangu, hujawahi kunikosea kitu chochote. Kilichopo hapa ni cha kwako. Tafsiri yake hata ungekuwa ningekuta siku moja umechinja mbuzi hata bila kuniomba, ukasema baba, nimechinja, nilikuwa nimetamani supu, nisingesema kilichopo ni cha kwako.
Wewe tu hujatumia, hujajua kutumia ishu ya mahusiano, nidhamu. Sasa nidhamu kweli ipo, lakini sasa ni kama nasema too much mwanangu, too much. Tenda haki, lakini angalau uwe tengeneza na mahusiano. Kinachombeba mwana mpotevu yule mkosefu mwenye dhambi ni mahusiano. Sasa hali hii ipo hata katika kizazi hiki. Kwa nini? Tunao Wakristo ambao, mfano mimi nitolee tu mfano kwenye kanisa langu Katoliki, wapo wa Karismatiki, wapo wa Katoliki wengine ambao si nani, si wa Karismatiki. Sasa kinachomuumiza kichwa huyu mtu ambaye si Mkarismatiki, kwa nini huyu yani kuna wakati mwingine wanawaona wanatenda na dhambi, wanaziona hizi hapa tena, wengine wanasema Wakarismatiki usije katika waamini hata siku moja. Wakarismatiki watu wabaya sana, wabaya sana, wabaya sana. Sasa alichotangulia mkarismatiki ni kutengeneza mahusiano na Mungu. Anapiga mpunga wa baba ale kama mwana mpotevu, pesa ya baba amekula, dhambi za uzinzi ameenda kufanya, lakini anarudi sherehe. Huyu mtu ambaye ni wa kawaida, Mkatoliki mwingine, yeye hana dhambi, ana discipline ya kutosha, yupo tu amenyoka, anasubiri kwenda mbinguni. You are very right, lakini kuna vitu na vikosa kwa kuto kutengeneza mahusiano na Mungu. Kuto kutengeneza mahusiano na Mungu. Angalia Biblia inavyorekodi mwana mpotevu yule mdogo anaenda mara mbili kuzungumza tu na baba yake, kuomba na kuomba toba. Lakini huyu mtoto mwenye haki anakuja kuwapia kwenye malalamiko tu, amenyoka na nidhamu. Haya maisha tunaishi hata sasa. Kuna watu wana guilt na watumishi wa Mungu. Nimetolea mfano tu kanisa Katoliki. Hata kwenye madhehebu mengine wapo watu ambao wanalalamika, wachungaji wana dhambi, wainjilisti wana dhambi, wahubiri wana dhambi, waimbaji wana dhambi, alini. Lakini huyo huyo ndiye unayemsikia naomba kila wakati. Maana yake anazungumza na Mungu kila wakati. Mungu ni baba, afanyeje? Hata hivi afanyeje? Yaani baba wa mwana, baba wa ile familia unadhani angefanyeje? Hata ungekuwa wewe. Mtoto anaomba, anamwambia baba, naomba, naomba, ni haki yangu. Alafu amekosea, amerudi, baba nisamehe. Hata ungekuwa wewe ungefanyeje? Ndicho tunachoshuhudia. Tunashuhudia watu wanaotenda dhambi wakiwa na furaha kuliko wenye haki. Kwa sababu ya nini? Mahusiano waliotengeneza na Mungu. Unakuta kuna wakati mwingine unamkuta mtu anahubiri, anaombea watu, anakemea mapepo, alafu unajua kabisa na alichokifanya kuna dhambi ameifanya kule. My brother, my sister, it is the matter of relationship. Mwana mpotevu alivyofanyiwa ile sherehe haikufutika story kwamba alitumia pesa na makahaba na alichukua mzigo wa baba yake, haikufutika. Lakini ni ishu ya mahusiano, ni ishu ya mahusiano. Inaumiza, yani inaumiza sana. Angalia, yani wapo watu, niseme tu kwamba kweli kuna watu wako straight, wako very, very smart, hawana dhambi hata kidogo, lakini conversation na Mungu kwao Tena anasema kabisa yule anachoomba ni nini, ila hata anachoomba ni bure kabisa, bure kabisa, kwa sababu ya dhambi alizotenda. The same kwa kaka wa mwana mpotevu. Hii sherehe ni batili kabisa, huyu ana dhambi, alifanya nini? Baba unakosea, Unafanyeje kwa huyu aliyekula pesa zako? Alafu asemi, angalia wanachotofautiana. Mwana mpotevu aliyekula hela alisema nipe sehemu ya mali yangu. Huyu anasema amekula hela zako. Maana yake huyu anatenda haki, lakini hajui kwamba hata ana haki mbele za Mungu. Anajua kwamba zile pesa ni za baba, alafu na vitoweo ni vya baba, alafu baba tofauti. Angalia, huyu anasema nipe sehemu ya mali yangu, alafu na baba anasema wewe, hivi vyote ni vya kwako, unacholalamika ni nini? Huyu alichukua, maana yake ni sawa na kusema yeye alikula cha kwake, wewe cha kwako hujawahi kuchukua, hujawahi kutaka, na hata alivyorudi hivi anaweza kataka kingine kikubwa zaidi kuliko kile cha mwanzo. Mahusiano, relationship. Angalia hata familia ya Isaka, aliinuliwa Yakobo, alikuja kuinuliwa Yakobo. Fuatilia lifestyle yao. Esau alikuwa ni mwindaji, anashinda polini kila wakati. Ukiita mtoto nyumbani, anayepatikana ni Yakobo. Nane na mama anasema nina shida na kitu fulani mwanangu, nani yupo? Yakobo yupo. Baba naye Esau anasema nimeshapofuka macho. Nani, kuna mtoto gani? Yakobo yupo. Esau yuko polini anafanya nini? Anawinda. Ni ishu ya mahusiano. Nenda hata katika familia ya Yakobo pia ishu ya Yusufu. Na Biblia inasema kwamba Yakobo alimpenda Yusufu kwa sababu alikuwa anamletea taarifa za ndugu zake wakikosea. Maana yake mahusiano, lugha, mazungumzo ya Yusufu na Yakobo yalikuwa safi. Wale wengine wako smart, hawajipendekezi, hawajui kujipendekeza. Halafu baadaye wanaanza kumlaumu, na watu wa namna hii wana tabia ya kuchukiwa. Angalia chuki ambayo iliibuka, Esau anamchukia Yakobo. Hajui kwamba mwenzie wakati yeye yuko anazurura huko, mwenzie alikuwa anatengeneza mahusiano. Angalia huyu nani huyu kaka wa mwana mpotevu. Angalia namna alivyokuwa na hila, hana dhambi lakini ana hila. Kwa nini hata wenye dhambi wanapata haki mbele za Mungu? Kwa nini wanajifanya wanaomba, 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 anajifanya na sifu Mungu, anajifanya anena kwa lugha wenye dhambi. Guilt. Guilt hii inaishi hata sasa. Kuona watu wana dhambi lakini wanaomba, wanabubujika mbele za Mungu. Jamani, tunaombaga na toba humo humo. Inawezekana hata dhambi iliyomuona yule mtumishi juzi anafanya toba. Sasa maskini hata yule kaka wa mwana mpotevu hakuwepo hata anavyomuona mwenzie anafanya toba. Hatujuagi watu wanatubu saa ngapi. Be very careful katika mambo haya. Tengeneza mahusiano, tenda haki. Sisemi kwamba haki hailipi. Haki ndio inayopelekaga watu mbinguni, lakini wakati unatenda haki, tengeneza mahusiano. Omba kila wakati, fungua kinywa chako, sema na Mungu, sema na Baba. Baba, niko hapa mbele zako. Fungua kinywa, usitimize sheria. Huyu kaka wa mwana mpotevu alikuwa anatimiza sheria, yaani alikuwa anatimiza sheria, lakini mahusiano sifuri. Haki inayotumika inayofanyika kwa kutimiza sheria ni ngumu. Acha nikupe mfano kwenye siasa. Kwenye siasa, angalia sehemu nyingi mambo yako hivi, unakuta mtu ambaye anapata amani sio anayetenda haki, ni yule ambaye anasema mara nyingi na mtawala. Sometimes anapeleka hata umbea, anamsifia yeye, huyo ndiye anapata amani. Huyo anayetenda haki hapati amani. Kwa sababu gani? Mtawala hana nani, yani hana mahusiano naye, hana mahusiano naye. Hii issue ina apply hata mbele za Mungu. Tengeneza mahusiano halafu tenda haki, mambo yako yatanyoka sana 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 sana, sio kidogo, sana, sio kidogo. Usiishi, unaweza ukatenda haki ukaishi kama mkimbizi kwenye familia, kwenye ufalme wa mbinguni, kwenye familia pale nyumbani na nini. Mahusiano, relationship, communication. Mpaka nilikuwa nafikia mahali nikasema kwamba ile CCR kwamba Catholic Charismatic Renewal, yaani kwa ile CCR iwe communication, conversation and relationship. CCR, communication, conversation and relationship, by meaning kwamba we converse, tunazungumza, halafu tunawasiliana, halafu tunatengeneza mahusiano. Mungu akubariki sana sana sana. Chao, karibu sana Ukiangalia hivi, kama utaangalia YouTube, naomba subscribe please, subscribe kwa watu wengine wapate kuona. Asante sana.